Hebu kianza kwa majina yako na shabiki wa timu gani?
Sitaki kuongea mengi, mimi nimefurahi.
Umefurahi nini?
Nimefurahi Simba kuweza kufungwa, ligi iendelee hivi hivi ili wote tuendelee kupambana, hamna kumsema mwenzake. Na kama Wydad wa Simba wakicheza kama leo na Ijumaa ijayo wanakufa hawa. Ijumaa ijayo wanakufa Simba.
Gani?
Da, bwana mimi shabiki wa Simba.
Mbona daa nyingi? Zungumza tu.
Da, ili bumbuazi ndugu yangu.
Mmefeli wapi leo?
Yaani hamna tulichofeli, yaani mimi nashindwa kuelewa mpaka dakika hii. Unaweza ukasema ni uchawi, sio uchawi.
Kwa nani sasa?
Kaka, hadi dakika za nyongeza zimeisha. Hivi unaelewa? Watu tunanyanyuka kwenye mabenchi tunaondoka.
Wapi mnafeli?
Mimi nashindwa kuelewa game hii.
Lakini inaonekana kama leo mlikuwa mna nafasi hivi.
Leo nafasi tumezipata ndio, lakini ndio hivyo tumeshindwa kuzitumia.
Unafikiri mwalimu afanye nini sasa? Kwa sababu kundi limeshakuwa gumu.
Hapo tu ni mabadiliko ya kiufundi. Maana umeona kama sabu ya Onana ile ilikuwa ya kufanyika mapema sana. Sabu ya Onana ilikuwa sabu ya mapema sana.
Lakini leo Onana alikuwa anaonekana kama bora kuliko Kibu.
Hamna cha ubora. Hamna, Onana katukela.
Kibu?
Kibu kidogo tunaona anapambana hata anakaba. Onana yani sawa, ana wings nzuri ya kisasa, tunaona ana sprinting nzuri, lakini sasa yani kurudi pale kunapo mpira unapopotea kurudi kwenye kukava ndo changamoto. Lakini Kibu tunamuona Kibu anaenda mbele, ana pressing na anarudi nyuma, anasaidia kabisa kukaba.
Kuna haja ya kusajili wachezaji wengine?
Of course haja ipo. Haja ipo. Kwa sababu tunaona watu kama wakina Chama hawaendani kabisa na soka la sasa hivi linavyotaka.
Hebu rudia maneno yako.
Uchezaji kama wa Chama kwa sasa hivi hauendani na kasi ya ligi yetu inavyotaka. Kwa nini? Sasa hivi watu wanataka mpira wa kasi. Hatukatai mambo mengi Chama katufanyia na anastahili pongezi, na anafurahi, anastahili kupewa pongezi kama ni kiungo bora, lakini kwa sasa hivi tunahitaji viungo zaidi wenye kasi, wenye spidi kuendana na kasi ya hawa jamaa.
Kwa hiyo kwa Chama inatosha sasa.
Kwa Chama, kwa upande wangu mimi inatosha. Na ni msaada mkubwa kwa Simba, katufanyia vitu vikubwa. Lakini kwa wakati huu tunahitaji watu wenye kasi kama Pacome kaka.
Nguvu moja hiyo dakika 90. Chali Haya, wamekaza sana.
Wamepigwa. Wamefurahi.
Sana. Nawaambiaje tabulele? Ra. Mdomo umeisha.
Kimya.
Sisi wakubwa. Mashindano sio kama shirikisho. Haya. Wydad na Simba walicheza klabu bingwa. Anaongoza kundi lao ametolewa robo shirikisho.
Walikuwa wanasema nyinyi?
Wamesema shirikisho sio sawa na klabu bingwa. Hapo wenyewe wanatolewa, wanaongozwa na mtu aliocheza robo shirikisho. Achana fainali. Maana yule aliocheza fainali kamfungwa bingwa wao wa klabu bingwa. Hapo wanahoja dhaifu eti shirikisho ni nyepesi. Wakati bingwa wao amefungwa na USM Alger. Alafu ili kundi lenye klabu bingwa wanaongozwa na aliotolewa robo shirikisho.
Neno lolote kwa mashabiki wa Simba.
Mimosa. Karibu yule nani kocha anamuita? Benchika. Karibu Benchika Tanzania. Hii ndo Simba tunayoijua sisi. Yaani hii ndo Simba tunayoijua sisi. Mwambie Benchika karibu Tanzania.
Shukrani sana.
Kwa majina mimi naitwa Kaifa, shabiki wa Azam kindakindaki.
Timu za kimataifa hizi tunaona Young Africans, tunaona Simba Sport. Matokeo, performance yao imekuwa sio nzuri sana kimataifa. Unafikiri tatizo ni nini?
Ni matatizo ambayo yalikuwepo tu, ila kwa sasa hivi naona kila kitu kimekaa sawa.
Kimekaa sawa, lakini tunaona mnyama naye kafa.
Ni kweli ni makosa madogo madogo ambayo yanatokea mwishoni.
Unafikiri leo wamezidiwa wapi? Unaona mpira wa kasi, kuna wakati unaona mchezaji kama Chama anapata nafasi, lakini kutokana na kasi unaweza kusema kwamba wachezaji wa Simba baadhi yao umri umeenda, ndo tatizo?
Hapana, si tatizo. Tatizo ni ilikuwa tatizo ni fitness tu, ila kwa leo watu kama kisema cha watoto wa mjini wanasema game leo ilichangamka.
Imechangamka.
Imechangamka.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga na Simba unawaambiaje?
Sina cha kuambia.
Acha wafe.
Sio kufa, kwa sababu ni nchi, tunapambania nchi. Basi litakalotokea ndio hilo tena. Kama hivyo unavyoona mnyama kakatwa mkia, tutasemaje tena? Hamna neno.
Poa poa.